Yanga washusha balaa jingine ndani ya kikosi chao hiko kuelekea dirisha dogo la usajili. Bwana, taarifa nilizokuwa nazo hapa mezani kwangu zinasema ya kwamba klabu ya Yanga kuna bonge moja la mchezaji wamekwisha weza kumalizana naye. Kinachosubiriwa sasa hivi ni dirisha dogo tu la usajili liweze kufunguliwa ili klabu ya Yanga waweze kumtambulisha rasmi nyota huyo mpya ambaye atakuja kuchukua nafasi ya moja kati ya mchezaji ndani ya kikosi hiko ambaye anaonekana kutoendana kabisa na klabu ama kutoendana na kasi ya klabu ya Yanga kwa hivi sasa hivi. Sasa ni mchezaji gani huyo ambaye klabu ya Yanga wanamshusha ambaye mimi niko naye hapa na kuja kukusogezea? Nikusii uendelee kusalia nasi hapa hapa ili uweze kupata undani kuhusiana na taarifa hii juu ya mchezaji mpya ambaye klabu ya Yanga wamekwisha weza kumaliza naye. Kinachosubiriwa sasa hivi ni swala la muda tu ili kuweza kumtambulisha rasmi nyota huyu katika viunga vya Jangwani. Lakini pia kabla sijakusogezea jina la mchezaji huyu nikukumbushe kama wewe hii ndiyo mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hauja subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, basi nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na update zote mpya zile za kimichezo kutoka hapa Bongo Vibe TV, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu ili uweze kupata kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo ninakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama tayari umekushaweza kusubscribe, basi twende tukaangazie kuhusiana na taarifa ambayo nimekujuza hapo awali juu ya chuma kingine kutua ndani ya mitaa ya Jangwani pale kuelekea dirisha dogo la usajili. Bwana, chuma hiki ambacho kinatarajiwa kutua pale Jangwani inavyosemekana anakuja kuchukua nafasi ya mtu kwenye kikosi hiko cha klabu ya Yanga, na miongoni mwa maeneo ambayo ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga ameonekana kusuasua ni kwenye lile eneo la kiungo mshambuliaji nambari 10 ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga, ambapo kwa sasa hivi eneo hilo linashikiliwa na mchezaji Mohamed Doumbia ambaye anaonekana kutokuwa katika kiwango kama ilivyoweza kutarajiwa kipindi ambacho amekuwa anasajiliwa kutoka ndani ya mitaa hiyo ya Jangwani. Sasa huyu mchezaji ambaye anakuja kutambulishwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ni katika hali ya kuhakikisha klabu ya Yanga wanaboresha kikosi chao katika eneo hilo la namba 10, ambapo kama ninavyofahamu tangu aondoke mchezaji Stephane Aziz Ki, klabu ya Yanga imekuwa inaendelea kupambana na changamoto kubwa ya kutafuta mbadala wa nyota mwingine ambaye atakuja kuziba pengo la mchezaji huyo Stephane Aziz Ki. Lakini safari hii klabu ya Yanga wameenda kutafuta chuma kingine ili aweze kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga katika eneo lile la kiungo mshambuliaji ama kiungo anayecheza nambari 10, si mwingine bali anakwenda kwa jina la Lamoriki Dinho. Huyu ni mchezaji anayetumikia kikosi cha ASEC Mimosas kwa sasa hivi. Ndiye klabu ya Yanga wamekwisha weza kumalizana naye. Kinachosubiriwa ni masuala tu ya muda kuja kutambulishwa katika kikosi hiko cha wananchi. Uwezo wa mchezaji huyu ndio umepelekea uongozi mzima wa klabu ya Yanga waweze kuvutiwa na nyota huyo kumvuta pale kwenye mitaa ya Jangwani. Bwana, inavyosemekana mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao hatari kweli kweli, spirit yake akiwa uwanjani, lakini pia uwezo wake ambao anauonyesha anapokuwa uwanjani. Huyu ni miongoni mwa nyota ambao wana talent ya hali ya juu. Ni nyota ambaye ana uwezo mkubwa wa kuhold mpira, lakini pia uwezo wa kuwatambuka mabeki, lakini sio mchoyo wa kutoa pasi murwa kwa wenzake anapoona kama pale kuna uwezekano wa kupata magoli. Yani mchezaji huyu uwezo kumfananisha na mchezaji kama wa naweza nikamtolea mfano kwenye klabu ya Yanga kina Celestine Eku ambaye mara nyingi anakuwa na mikimbio ambayo naweza kusema haina faida kwa klabu yake, lakini pia sio mchoyo ukimfananisha na mchezaji kama huyo Celestine Eku. Ndio maana klabu ya Yanga wameona wamshushe kwenye mitaa hiyo ya Jangwani. Na miongoni mwa vitu ambavyo mchezaji huyu yuko navo ni uwezo wake mkubwa wa kuwatambuka mabeki anapokuwa uwanjani. Sasa nafasi ambayo mchezaji huyu anacheza nafasi ya kiungo, anaweza kumudu nafasi nyingine ya kucheza kama winga ya kulia pamoja ya kushoto, kwa maana kwamba mchezaji huyu anatumia miguu yote miwili, ingawa mguu wake wenye nguvu zaidi ni guu lake la kulia. Hivyo uwezo wake mkubwa wa kucheza nafasi mbalimbali anapokuwa uwanjani utapelekea aweze kuswipu na mchezaji Pacome. Pacome anakuwa mchezaji mzuri sana anapotokea katika eneo la kiungo nambari 10. Tumeweza kushuhudia mara kadhaa endapo kocha Pedro Gonçalves atamwanzisha Pacome Zouzoua akihodi eneo lile la kiungo nambari 10. Timu ya Yanga inaonekana kucheza tofauti eneo la nambari 10 akisimama mchezaji Mohamed Doumbia. Timu inaonekana kutoweza kucheza hata kutengeneza nafasi kidogo inakuwa changamoto. Hivyo uwezo wake mkubwa mchezaji huyu kucheza nafasi mbalimbali ikiwemo kucheza kama winga utapelekea mchezaji Pacome Zouzoua aweze kuswichi na kwenda kukaa katika ile eneo la nambari 10 na yeye kukaa katika lile eneo la winga ya kushoto ambapo mara nyingi Pacome Zouzoua anaonekana akicheza nafasi hiyo. Kwa hiyo hapa tutegemee kuona majina kadhaa ya wachezaji yakikatwa ili kuweza kupisha nafasi sasa za nyota mbalimbali kuja kuingia ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga. Maana huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari mambo yameweza kuwa safi, lakini pia kuna wachezaji wengine kama Depu ambapo niliweza kukusogezea taarifa katika sessions zilizoweza kupita ya kwamba kocha anamhitaji mchezaji huyu aweze kutua katika kikosi hicho cha wananchi kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili, na tayari mabosi wa klabu ya Yanga mapema wamekwisha anza kufuatilia mchakato wa kumshusha nyota huyu ndani ya kikosi hiko cha wananchi. Kwa hiyo hapa tutegemee kuona majina ya nyota mbalimbali wa kimataifa wakikatwa ambao wameshindwa kabisa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Kama ninavyofahamu, kwa dirisha kubwa la usajili klabu ya Yanga walishusha vyuma mbalimbali, lakini vyuma hivyo vinaonekana vimeshindwa kufua dafu mpaka sasa hivi, licha ya kuweza kukaa na klabu ya Yanga kwa takriban nusu msimu, lakini mpaka sasa hivi wameshindwa kabisa kufua dafu. Ujua mchezaji huyu Lamoliki Dinho atakuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, ambapo kwa asilimia kubwa naweza kusema ndipo kikosi cha Yanga kinapitia changamoto katika eneo hilo, maana kuanzia eneo la mabeki huku goalkeeping klabu ya Yanga wapo vizuri, lakini pia katika eneo la kiungo tunamwona Duke Ogabuya akiendelea kuzima vizuri kabisa kama kiungo nambari 6, lakini kiungo nambari 8 yupo pale Mudathir Yahya, basi hakuna shaka. Lakini eneo la mwisho kabisa kwenye ushambuliaji kule ndio kidogo kumekuwa kuna changamoto, ndio maana kocha Pedro amehitaji mshambuliaji kama Depo aje kuongeza nguvu, lakini pia uongozi wa klabu ya Yanga umepiga jitihada kubwa za kumshusha mchezaji mwingine Lamoliki Dinho kuja kuongeza nguvu katika eneo hilo hapo. Kwa hiyo endapo dili hili litakamilika katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, tuweze kutegemea kabisa mchezaji Pacome Zouzoua akiswichi kutoka kwenye nafasi anayocheza kama winga na akiingia moja kwa moja katika eneo la kiungo mshambuliaji ama kiungo nambari 10 kwenye kikosi cha klabu ya Yanga ili kuweza kumpisha sasa mchezaji huyu Ramoliki aweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza akitokea eneo la pembeni. Na hapa ndipo wachezaji watapata changamoto. Ukimwangalia mchezaji kama Mohamed Doumbia, inabidi aweze kupambana kwa hali na mali ili kuhakikisha anapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, maana nafasi yake ambayo watu walitegemea kuona akifanya makubwa katika kiungo nambari 10, ndio hivyo tena Pacome atakuja kuswitch na kuingia ndani, hivyo yeye itabidi apambanie nafasi katika maeneo mengine kama kiungo nambari 8, hata kama anaweza kucheza kama winga apambanie huko na wachezaji ambao wanacheza nafasi za namna hiyo. Huyu ni mchezaji ambaye klabu ya Yanga tayari mambo yapo safi, mambo yapo mukidi mukida, ni swala muda tu kuweza kutambulishwa rasmi ndani ya kikosi hicho cha wananchi ili aweze kuja kuutumikia uzi wa kijani na njano. Ni yapi maoni yako mwanamichezo wangu? Njoo tuambie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau kulike, kushare na jambo la muhimu kuliko yote cha kufanya sasa hivi, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini.